Ya washikaji zangu, naamini mko poa kabisa. Ya SMP hapa Simameka presenter kutokea The Real Life TV. Ya hii ni The Real Life TV TRL. Hakikisha unatufollow katika mitandao yote ya kijamii like Instagram pale, Facebook, TikTok, bila kusahau YouTube pale. Hakikisha una subscribe ili kuwa wa kwanza kabisa na kubonyeza kialama cha kengele kupata update zote katika mitandao yote ya kijamii. Hii ni The Real Life TV, sitakuwa mwenyewe, nitakuwepo na mgeni rasmi. Oa, kaa, stay tuned kabisa, stay tuned with me mwanzo mpaka mwisho kwenye kipindi chako cha entertainment. Oa, na wadondoshea mambo kibao, mambo safi. Twende break kidogo, tukirudi tunakuja tunamaliza wanangu. Kwa The Real Life TV utakuwa nami SMP mwanzo mpaka mwisho kwenye kipindi chako bora ambacho kinaletwa au kinathaminiwa, kinapewa shavu na The Real Life TV TRL. Sitakuwa mwenyewe kwenye kipindi hichi, niko na msanii, oa, msanii wa Singeli, msanii ambaye yuko wa moto sasa hivi anaua kinoma noma. Oa, niko na
Da, upo na Official Kiponza Kid.
ya Official Kiponza Kid.
Na
Oa, tunaua wanangu leo. Oa, stay tuned kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye kipindi hichi. Vipi mwanangu? Mzima Official Kiponza?
da, mimi niko poa sana, niko poa kabisa.
Kabisa. Familia inasemaje?
Ah, familia Mungu ana bless.
Si ndio?
Ya man.
Sawa, hapa ni The Real Life TV leo natupa shavu pia, umeona. Wewe ni msanii.
Sahihi.
Nini maana msanii?
Maana msanii kwanza ni kioo cha jamii.
Yeah. Yeah.
Yaani jamii kwanza inaonizunguka.
Ndio.
Kioo chao, yani maisha yangu ni kioo chao. Yani mimi na waelekeza wananchi tunaenda hivi, tunaishi hivi.
Ya Official Kiponza, hakikisha unakaa karibu na mic yako fresh ili utoe sauti fresh. Ya ukiweza pia uishike hivi, itakuwa imependeza sana, ukaegemea hapo nyuma fresh.
Ya. Sawa sawa me. Nzuri. Nzuri, nzuri.
Ya sasa Official Kiponza, mimi ni mtu ambaye nakufuatilia sana, umeona.
Naam. Sahihi.
Cha kwanza kwenye muziki wako unakimbiza. Sasa uko katika platform zote, umeona, unakimbiza nini, unaua.
Naam. Sahihi.
Ya, tuje kwenye familia. Vipi familia? Hauiathiri chochote?
Da, mimi nyumbani sijui nikwambie, mimi nyumbani wanapenda kwanza kitu ninachokifanya. Kutokana na mama, familia, ndugu jamaa. Mi hata zamani kati kipindi naimba kati enzi hizo bado sijafika kwa wakati fulani. Nyumbani ukuta PC ya mjomba hivi. Unamkuta mjomba wangu ananiangalia ninavyoimba mtaani uswahilini zile, mjomba anafurahi.
Ya, si ndio?
Da, mjomba ana kitu, yani familia yenyewe wananifuatilia.
Ya, kwamba wanafamilia pia wanasupport kwako, umeona.
Wana support. Yeah.
Ya, tunaona pia wasanii wako busy sana na kuandaa vitu vyao vitoke bora zaidi, umeona.
Sahihi.
Lakini sasa sijajua shemeji yangu hakununii, maana tunaona wasanii wako busy sana na kuandaa kitu kizuri ili wapate muda mzuri, lazima wafanye na waweke busy sana katika kazi zao. Vipi shemeji yangu?
Da, hana shida. Anapenda ninachofanya.
Anapenda, anavumilia.
Anapenda. Sasa mimi sina mtu wa watu tu, nimeshamwambia mimi mtu wa watu tu.
Si ndio?
Sahihi.
Vipi sasa kwa nali muziki yako unayokimbiza? Vipi unajisikiaje pale labda unavyopita afu unasikia muziki wako unapigwa? Unajisikiaje?
Na mimi na enjoy kwa sababu mimi sifanyi muziki, mimi nafanya muziki mzuri. Si kuna watu mnafanya muziki afu na kuna muziki mzuri, mimi nafanya muziki mzuri.
Yeah.
Iwe kizazi na kizazi, nibaki kuwa kwenye muziki mzuri.
Yeah.
Ya, ni hivyo nafanya muziki mzuri.
Tunaona hamna kitu ambacho hakina changamoto.
Ah, kabisa.
Yeah, changamoto gani unapitia kwenye uandaaji wa labda muziki nini mpaka ikamilike muziki uwe na uende studio ukarekodi nini, changamoto gani labda unapitia mpaka muziki wenyewe utoke?
Ah, changamoto studio tu. Studio changamoto, unaweza ukafika studio, producer akakwambia mimi sitaki uimbe hivi, nataka uimbe hivi.
Yaani anakupangia.
Yaani unabidi sasa wewe uite kwenye, kwa sababu kwenye huo muziki mzuri inabidi sasa uende kwenye uzuri wake. Kwa hiyo producer sasa yeye unakuta producer ni producer kwa sababu hamna mtu mzuri kama producer.
Yeah. Yeah.
Huwezi ukamfundisha producer. Na producer anawapigia watu wengi, kwa hiyo producer anajua muziki mzuri kuliko hata wewe.
Kweli.
Kwa sababu yeye muda wote anashinda na vile vyombo ndani. Kwa hiyo producer ni mtu mbaya sana, katika watu wabaya producer ni mtu mbaya, ndio maana unamuona yule nani anakimbiza na yule msanii producer nani yule.
Producer.
Sasa hivi ana Bongo Flava anaimba nyimbo zake nzuri nzuri. Kwa sababu kwa nini anakimbiza? Kwa sababu yeye kizo zote anazijua za studio.
Yeah.
Sasa utamwambia nini kuhusu muziki wakati yeye anajua mimi nikiimba beat langu hapa mpaka hapa mimi nafunika.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa hivyo, producer ni mtu mbaya sana kwenye mambo ya muziki.
Kweli. Wewe ni msanii.
Pia unapenda kusikiliza nyimbo za wenzako au ni wewe tu unasikiliza zile za kwako tu?
Da, mimi mpenzi sana wa nyimbo za wenzangu kuliko hata nyimbo zangu. Kwa sababu nyimbo zangu si kitu kizuri nakipenda mwenyewe.
Ndio. Mm.
Mimi ni mpenzi sana mwanangu Marume, namsikiza sana Kaje.
Mm.
Kaje ni msanii ambaye da namfuatilia sana kwa hivi sasa.
Yeah. Ni nani alikushawishi au alikufanya ukawawa, mtu anasema ukawiwa kuingia kwenye mziki?
Na muziki.
Ni nani alikushawishi mpaka ukawa mwanamziki?
Muziki. Da, mimi mwanangu tangia mdogo tu ndoto zangu mimi nilikuwa nawaza nije kuwa msanii mkubwa.
Yeah.
Ila mimi ndo nawafanyaga watu wanapenda muziki. Kuna wasanii Dodoma zaidi hata watu watano, yani wanafuata wanachokifanya mimi na wenyewe wanafanya, kwa hiyo wanafuata kupitia mimi.
Yeah.
Kwa hiyo kioo chao kinakuwa mimi.
Mm.
Wanafanya huko, wanafanya vizuri mkoani.
Kuna huyu msanii wa Singeli unapenda sana yani naona masa unakufuatilia. Kuna huyu msanii wa Singeli huyu anaita Msakadeli. Ya Msakadeli yani ni nani kwako?
Na
Maana nahisi unamkubali sana.
nakubali Msaka ni familia, yani Msaka ni mtu wa watu cha kwanza.
Yeah.
Ni familia kubwa. Kwa sababu gani nampenda Msaka?
Yeah.
Kuna wasanii wengine unajua ukimfuata hata ukimpigia simu, ukishika simu ukampigia,
Aokoti au
anaweza akaokota afu akakwambia sasa niko studio sasa nitakucheki.
yuko busy. Eh.
Kama ukifuatilia sana Stizo, mimi Stizo msanii ambaye nimetoka naye, tumeimba naye, nina nyimbo nyingi na Stizo.
Yeah.
Huyu sasa hivi anasumbua turudiane na nyimbo sio ya nani. Ni msanii ambaye tumetoka naye mbali yani tulicha tu ya kufanya tu muziki nini na nyimbo naye nyingi, ni familia, lakini hata sasa hivi ukimpigia simu unaweza shangaa sio okota.
Mm.
Ila mimi hata sasa hivi nikichukua simu yangu nikimpigia Msaka anaokota, yani anaokota.
Mm. Mm. Yeah.
Yani anajua umuhimu wangu da. Msanii fulani hivi najua umuhimu wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu si mtu wa watu.
Mm.
Sometimes unaenda kwenda kwenye show na Msaka akakumbatiwa tu na chizi, akampa hela soda.
Mm.
Yani ogopa sana mtu ambaye anakumbatiwa na mtu yoyote.
Yeah.
Mimi nikienda sehemu mtu umeona nimeoga, usinishike zile utanichafua.
Yeah. Utanchafua,
Kwa hiyo Msaka bwana sio mambo yake.
si ndio?
Mtoto anajiita mtoto wa Uswahilini.
Mtoto wa Uswahilini.
Kwa hiyo yupo radhi kuishi na Waswahili wenzie kuliko washua.
Mm.
Sisi washua sisi tunajua tena sana.
Yeah.
Tunavimbia sana.
Si ndio?
Tunaamini.
Sawa, wewe ni msanii, sasa hivi unajulikana, hatuwezi kusema wewe ni chipukizi, wakati sasa hivi unajulikana, umeona? Kuna wanakufuatilia, naona pia kuna baadhi ya nyimbo zinafanyiwa challenge.
Sahihi.
Ya, unajisikiaje hapo watu wanafuatilia, wengine wanatoa vitu vyako kupitia nyimbo zao, nyimbo zako wewe, umeona? Vipi unajifeel? Yaani una feel nini yani?
Mimi na feel furaha kwa sababu da nilipotoka tulipofika angalau Mungu ana bless.
Yeah.
Tulipofika zamani mtu yule anaimba nini yule vipi na klabu anaenda kufanya nini huko.
Mm.
Ila sasa hivi tunapofika ni mpaka Zanzibar wanakubali, mtu yupo Kenya na kutumia SMS, wewe umekuwa star.
Mm.
Unashangaa yani mtu yupo Kenya anaona mimi star, wakati mimi naona bado natafuta star.
Yeah. Bado. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, yani na feeling na fly na enjoy, naona da kweli muziki unalipa, muziki kazi.
Mm. Yeah. Ya, washikaji zangu, sio kila mtu anayependa mafanikio ya watu, umeona? Baadhi ya watu watapenda mafanikio yako. Vipi wewe msanii? Wewe ni msanii sasa hivi wa Singeli, umeona? Kwa nini wa Singeli isiwe Bongo Flava, isiwe taarabu, isiwe labda nini wanasema yeah, na miziki mingine ya trap, kurapu nini?
Trap, rap, singeli.
Ya, kwa nini ukaenda kwenye Singeli?
Da, mimi singeli nilipenda flavor zake kwa sababu flavor bwana ya singeli da hatari.
Yeah.
Unaweza ukawa chizi kwenye flavor ya singeli. Sababu nishaonaga sehemu nimeshika mic kabla sijaanza kuimba juu wanacheza.
Mm.
Huko chini watu wanaruka.
Yeah.
Nishawahi sehemu kuimba uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Yeah.
Show ilikuwa kubwa, watu nilikuwa ni wengi, ila nilibebwa na watu nikaangusha simu, hela. Sasa nashangaa kwenye kuangusha simu na hela watu hawajabeba, hawajaondoka nazo, ni mtu kanirudisha, amerudisha juu stage na nimerudishiwa hela yangu na simu.
Mm. Mm. Kaacha.
Yaani ni kitu ambacho nilishangaa yani sasa mbona simu yangu kuibiwa tena?
Yeah. Mm. Yeah.
Haijaibiwa, imerudishwa tena, narudisha hela zangu zote, hajachukua hata kitu.
Na hela hajachukua. Mm.
Nikaamini flavor ya muziki ni flavor adimu kuliko vitu chochote.
Mm.
Yaani muziki wa singeli ni kipenzi ya vitu vyote.
Yeah.
Ndio maana hata kwenye masuala ya bunge nini wanasema muziki wa Tanzania uwe singeli.
Kweli.
Ndio asili.
Yeah.
Kwa hiyo singeli mimi nimeipenda, yani singeli ni kitu fulani hivi kina flavor sana.
Yeah.
Naam.
Sawa. Msanii huwa naona wasanii hawanaga ndoto zile za kuoa haraka.
Sahihi sahihi.
Vipi wewe kwako wewe imekaaje? Una ndoto hiyo ya kuoa?
Mimi mwanangu nilisema tu nikishanunua hata kagari kanyumba mimi nitaoa tu, sababu mimi sinapenda, sababu mimi ni mtu wa mapenzi mapenzi, John Breezy hapa mapenzi tu.
Mm. Yeah.
Si watu wa kupenda penda sana.
Si ndio?
Watu wa kulia, hata nyimbo zetu nyingi si unaona.
Yeah.
Haya mapenzi kitu gani?
Mapenzi tu.
Ni kitu gani? Ni kitu gani?
Mm.
Mimi najikuta nimenasa mimi.
Yeah.
Nakwambia wewe ni pisi mie samu kwanza zimeenda na nyota. Napenda lako tabasamu nikicheka mimi nachoka.
Yeah.
You my everything, I want you to tell you something.
We,
Aya, you my only one. Yaani ni watu wa mapenzi, mapenzi.
si ndio? Ya mapenzi tu.
Kwetu mapenzi tu.
Ya, vipi una bifu lolote na TikTok? Maana tunaona nyimbo yako mpya umeyasema TikTok. Oh, maisha eh? Vipi ma TikToker watajisikiaje au wamejisikiaje? Maana labda kama umewasema hivi una bifu lolote?
Ni idea tu.
Mm.
Hizo idea mwenyewe tu kama Mwenyezi Mungu analeta. Mbona ma TikToker wengi kina Chami, tunazula na Lusita, tunawaposti, tunazula nao au kina Dailani.
Yeah. Yeah. Unakuwa nao.
Yaani ndo tunashinda nao.
Yeah, wanao.
Sasa familia. Sasa nitasemaje ma TikToker na beef na wakati mimi ndo wanangu.
Mm. Yeah.
Ila tu ni idea imekuja, yenyewe imechagua kwa TikTok.
Mm.
Yaani TikTok ina maana kwamba sio wanangu TikTok. Yaani ina maana kwamba ni wale watu ambao wasiopenda kazi.
Mm.
Yaani sio kwamba imeleza TikTok, kuna watu wengine tumewaficha kwenye TikTok.
Yeah. Yeah.
Kwa kuna vijana kama sisi, mtu akinunua gari au akipata gari la kuazima, anakupigia oni, sio TikToker, ila tumemweka kwenye mfumo kwa sababu nini kinachopendwa zaidi kwa sasa ni TikTok.
Si ndio? Mm. Yeah. Mm.
TikTok.
Mm.
Kwa hiyo hii nyimbo imeficha vitu vingi katikati. Kwa hiyo mtu asiyokuwa muelewa atajua TikTok tumemsema.
Mm. Mimi nilijua hivyo.
Tumemsema mtu yoyote. Tumemsema mtu yoyote yule anaona maisha yake tu sio halisi.
Mm.
Yaani kuna mtu tunakuta kaazima gari anakupigia honi nyingi.
Mm.
Mtu kapanda bodaboda tunakuta sasa
Yeah.
sisi tunajua umepanda bodaboda umelipa.
Hata hivyo si tunaona wasanii wengi wanaigiza maisha, baadhi ya wasanii wanaigiza, yeah.
Wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi.
Mm. Yeah. Wewe unajisikiaje hivyo? Wewe unaigiza maisha?
Sasa maisha huwezi ukayaigiza, wakati maisha tu ni maisha.
Yeah.
Ndio maana ukasema real life.
Yeah. Real life.
Ni maisha tu ni hapo real tu yenyewe yanajieleza.
Yeah, katika mjengo wa TRL.
Sasa utatazama mimi nitaigiza maisha mimi nani?
Yeah. Si ndio?
Mbona Diamond mwenyewe ana mihela, hawezi kuigiza maisha.
Mm.
Hela tu zipo.
Yeah.
Watu wanafanya muziki mzuri.
Mm.
Watu wanafanikiwa kwenye muziki.
Wanasema ukiwa msanii hutakiwi kuwa karibu na watu, kujiweka karibu na watu, uwe mtu wa kujificha ficha.
Naam, ndio nyimbo inaeleza pale pale tuna maisha ya kuigiza.
Vipi? Yeah. Yeah, vipi? Ya maisha ya kuigiza. Vipi sasa wewe hapo? Kwako wewe, mimi nakuona wewe ni mtu wa kawaida, huwa unajichanganya na watu, ubagui watu, umeona?
Sahihi.
Wakati wasanii huwa wana, yani hata kuonekana ni nadra sana. Ya, vipi kwako?
Sisi tunaishi maisha ya uhalisia. Kwa hiyo nikisema nisionekane mimi sio kweli.
Mm.
Kina Kaje watu Kaje mwenyewe hata anakuambia hata simu hana.
Mm.
Unampataje? Akaenda kwenye interview anaonekana anafika, kapataje simu?
Mm.
Ina maana kwamba ile ni life ya mtu. Kwa hiyo huwezi nikasema eti mimi nisikae kwenye jamii wakati jamii inanihitaji.
Yeah.
Inahitaji mafunzo, inahitaji elimu. Kwa hiyo mpaka sasa tuliosoma wengi tumesoma shule za msingi hizi, ndio maana wengi watoto waliosoma shule hizo wametupita kwa sababu wenyewe wana elimu tofauti na sisi.
Si ndio?
Kwa hiyo tu elimu yangu tu inabidi iwe mtaani kwa sababu mtoto wa Uswahilini.
Kweli. Yeah.
Hata Msaka kwenye interview anaulizana anasemaga mtoto wa Uswahilini kuna wa kutrend. Mimi logo yangu ile wa kutrend, watu wakali.
Mm.
Kwa hiyo sisi watoto wa Uswahilini lazima tuonekane Uswahilini.
Yeah.
Hata kama tukiwa na maisha na magari na nyumba, lakini mimi nitakuwa tu Uswahilini.
Mm. Yeah.
Nitafika Uswahilini.
Sawa, kwa kumalizia ili nisikuweke sana Official Kiponza.
Yes.
Ya, hii ni The Real Life TV, unapewa shavu hapa, unaonekana muda kama huu, umeona nini ambacho unataka kusema kwa Watanzania wale ambao mashabiki zako wanaokufuatilia, bila kusahau uunganishe na wapi unapatikana katika mitandao yote ya kijamii.
Kijamii.
Ya.
Mi mtandao wa kijamii ndio mnasema nini ile?
Mitandao ya kijamii, all platform.
Platform.
Ya, platform, ya.
Yeah. Kwenye platform bana, mi nafahamika kama Official Kiponza Kid.
Ya.
Mimi kwa kuwashauri sana wanajamii na kuwapenda ndugu zangu wa Afrika, wa Tanzania, wapenda mpira, wapenda soka, wapenda music.
Mm. Mm.
Cha kuwashauri bwana, hapo hapo ulipo, fanya kazi.
Mm. Fanya kazi.
Fanya kazi, yani hapo uwe Songea, uwe Mwanza, uwe Kigoma, yani popote ulipo wewe fanya kazi.
Mm. Yeah.
Ustaa upo hapo hapo ulipo.
Mm.
Ndio maana unasikia Papa Mwanza, hamna Papa Dar, hamna, yani papa ulipo hapo ulipo unaweza ukawa star.
Mm. Mm.
Ndio maana Ben Pol alisema unaweza ukawa Lady Jaydee, unaweza ukawa Lay, unaweza ukawa Barnaba, hapo ila hapo hapo ulipo.
Mm. Unaweza ukawa yeah. Yeah.
Ila wewe kujitunza tu na brand yako, ni kuitunza brand.
Yeah.
Ila kusema eti mimi natoka naenda Dar, wakati Dar kwenyewe walio nakwambia Dar pagumu, inakuwa noma.
Mm.
Hapo hapo ulipo unaweza ukawa star.
Si ndio? Da, yani ingeniuma sana kumaliza kipindi afu sijasema hichi kitu. Official Kiponza ni msanii wa Singeli, umeona?
Naam. Naam, naam.
Sijaona kolabo yoyote na msanii mkubwa ambao umefanya naye, umeona? Au Nimekosea?
Sahihi, sahihi. Sahihi, sahihi.
Ya, vipi unatamani kufanya collab na nani? Msanii gani mkubwa ambao unatamani naye wa singeli ambao unaifanya na Bongo Flava pia?
Mi kwenye singeli bwana namkubali sana mtoto mmoja anamuita Kani Shetani.
Kani Shetani.
Mtoto kutoka Tanga, anajua sana.
Ndio.
Anakwambia ni ishara ya upendo. Naonyesha nampenda takiwa na skendo. Mimi nampenda huyu, basi ex wangu anikatae, ex wangu na mtusi ku. Ani anajua Kani Shetani mtu wa kwanza.
Oa. Ndio.
Kwenye Bongo Flava mimi Mario. Mario, hata Mario ana hatari.
Mario. Ndo anakukosha kabisa.
Ananikosha na manyimbo ya hatari sana.
Yeah.
Mario.
Yeah.
Yeah.
Yeah, tunaona pia una safari nyingi kutoka Dodoma.
Yeah. Yeah.
Vipi watu wamekupokeaje kule?
Dodoma kule mimi kama mfalme mwanangu. Sababu Dodoma mimi ndo muziki wangu nimeanza pale. Mimi kuna sehemu hata nisipopanda gari mimi napata tu, hata kuna usafiri nisipopanda pikipiki nitapandishwa, hata studio mimi naenda kule narekodi bure.
Yeah.
Tokana tu na ule ukubwa na kuishi na watu.
Yeah. Kuishi na watu vizuri.
Mtu anakwambia usitoe hela studio, usitoe hela hata ya nini, yani wewe tu njoo urekodi.
Njoo we njoo. Yeah.
Unashangaa sasa mimi nirekodi wakati data tunarekodi na hela, sasa narekodi vipi?
So naona kitu kizuri.
Njoo rekodi. Ndio mtu maana ndio maana unakuta anakupangia fanya hivi blaza, kwa sababu una muziki mzuri fanya hivi.
Yeah.
Wewe unabaki unakuwa mwenyewe unaogopa. Kwa kulala tunaambiwa njoo ulale kwetu.
Yeah.
Usiende kulala guest.
Yaani usumbuki kwa chochote kile.
Dodoma mfalme, Dodoma mfalme.
Ndio.
Naishi kifalme sana.
Big up sana my brother, nimefurahi kufanya kipindi na wewe. Hii ni The Real Life TV ya tunapewa shavu na TRL ambayo ndio iko hapa maeneo ya Mkwajuni. Hakikisha pia unatufollow wewe ambao unatusikiliza au ambayo unatutazama. Niko na Official Kiponza na mimi ni SMP ndani ya Entertainment Code ambayo iko hapa like kwenye mitandao yote ya kijamii like Instagram, bila kusahau ni TRL. Ukisearch jina la TRL moja kwa moja unaenda kwenye The Real Life TV kwenye akaunti yetu, hakikisha unatufollow ili kupata update zote, bila kusahau Facebook, bila kusahau TikTok, mtandao wa wote, ukiposti kitu chochote kinaenda. Oh, bila kusahau na YouTube, kuwa wa kwanza kusubscribe ili kupata update zote katika mitandao yote ya kijamii. Ya, kwa kumalizia, mimi nawapenda wanangu, washikaji zangu. Ya, hakikisha unatufollow ili kupata update zote. Hii ni TRL, tunakuwa na nyie mwanzo mpaka mwisho. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Bye.